Yes, mpenzi mtazamaji, leo pia tuna katika mwendelezo wa listi zinazoendelea kutoka ama kutangazwa, na mimi nimeziweka hapa ili uzione listi kama zinavyotangazwa. Mpenzi mtazamaji, leo ni listi ya machawa wenye mipira mikali sana, wanaopush mipira mikali, kwa maana wenye gari nzuri za bei na gari ambazo zina thamani kubwa hapa duniani ama hapa nchini Tanzania. Moja kwa moja tunaenda kwenye namba 5 kwenda mpaka namba 1, kwa sababu hapa mimi nimewekea top 5 ya machawa wanaopush ndinga kali. Bila kupoteza time, tuingie katika top 5 yetu ya machawa wanaopush ndinga kali. Mr. Namba 5, kama kawaida ni namba 5, namba 4, namba 3 na namba 1. Moja kwa moja tuende namba 5. Namba 5 kachukua mtu mzima Mwijaku. Mwijaku Big Chawa, huyu mzee wa Mokoto. Mwijaku ni mfanya biashara, lakini pia ni mtangazaji, lakini pia ni chawa. Amekuwa akikutana matajiri wengi, akiongea nao, akiwasifu na wakimpa maokoto. Mwijaku sasa hivi yeye anamiliki gari aina ya Alphard ambayo thamani yake ni milioni 16. Mwijaku ndo gari lake anaolipushi mpaka sasa hivi, na ndo maana ameshika namba 5. Tukiondoka kwa Mwijaku tunakwenda namba 4, tunakutana na mtu mzima Blue Chawa, Baba Levo. Baba Levo ni mwanahabari huyu, sasa hivi anafanya kazi katika kituo mojawapo cha habari hapa nchini Tanzania, lakini pia ni mjasiriamali tofauti tofauti, mambo madogo madogo, lakini pia hasa hasa ni chawa, ndo jambo ambalo limetukutanisha hapa. Mwijaku ni chawa wa matajiri tofauti tofauti, amekuwa akionekana sana akiwa na mtu mzima Diamond Platnumz, na akiokota sana huko akipata maokoto kutoka kwa mtu mzima Simba. Mwijaku, Baba Levo yeye gari yake ni Harrier New Model almaarufu Tako la Nyani, ndo gari anayoipusha ambayo thamani yake ni milioni 60. Imechukua namba 4. Moja kwa moja tunakwenda namba 3, tutakutana na mtu mzima kutoka Lox jijini Mwanza, kule jiji la miamba kama kawaida. Tunakutana na mtu anaitwa H Baba, mwanamuziki huyu, lakini sasa amejikita katika uchawa na sasa hivi anaokota maokoto ya kutosha, na sasa hivi anapushi ndinga kali kabisa hapa nchini Tanzania. Aina ya gari anayomiliki H Baba ni Prado, Prado new model ndo anaipush mtu mzima H Baba. Prado lake liko na thamani ya milioni 90. H Baba Prado lake ndo hilo, na ameshika namba 3. Moja kwa moja tunakwenda namba 2, tunakutana na mtu mzima mzee wa maneno mzalama huyu Doto Magari. Doto Magari ni mfanya biashara wa magari, lakini pia amekuwa ni chawa akiwa anafanya uchawa kwa matajiri tofauti tofauti, ama matajiri wake ni wote, hajajikita upande mmoja, kikubwa ni maokoto. Doto Magari gari yake anayoipushi sasa hivi ambayo ni ya kwake anayemiliki ni Land Rover Discover 3, ndo gari anayoipushi mtu mzima Doto Magari lenye thamani ya milioni 100 za Kitanzania. Imeshika namba 2 na sasa hivi yuko hapo anashikilia namba 2. Moja kwa moja mabibi na mabwana, bila kuchelewa nimtangaze kwenu namba 1 chawa ambaye anapushi ndinga kali kuliko machawa wote hapa nchini Tanzania, naye si mwingine ni Mr. Pimbi, mtu mfupi pengine kuwahi kutokea hapa nchini Tanzania. Ni chawa huyu, ameonekana sana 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 katika viunga vya Next Level Music. Huko ule kwa mtu mzima Rayvanny ndo amekuwa akifanya uchawa wake, lakini kiukweli ni kwamba uchawa unamlipa sana Mr. Pimbi. Mpaka sasa hivi anapushi ndinga kali kiasi cha kuibuka kidedea namba 1 katika watu machawa wanaomiliki mandinga makali top 5. Namba 1 yetu ni Mr. Pimbi, anamiliki gari aina ya Hummer. Hummer ni aina ya gari moja ya kitajiri ya kifahari ambayo wanaipush watu wazito, miongoni mwao ni Mr. Pimbi, milioni 500. Pimbi ametoa mzigo milioni 500 na kununua mashine. Hilo amelitambulisha juzi kati tu hapa na limeingia kwenye chati ya kuwa Chawa namba moja anayepushi ndinga kali. Kwa habari hizi na nyingine nyinginezo nyingi, usikose kujiunga nasi. Usisahau kusubscribe hapa hapa na kuturn on notification ili upate habari zaidi na zaidi. Listi zinaendelea kutoka na sisi tutakuwekea hapa. Asante.